Ninyi na Pamba, ninyi na Singida, ipi ambayo unaweza kaniambia huu ndugu kweli hapa upo?
Kwanza Simba na Azam undugu upo.
Na Simba
Ukizungumzia Singida na Yanga, mle kuna kina Mwigulu Nchemba, wajumbe wa kwanza Chama ana mapenzi na Simba.
ana mapenzi na Simba.
Chama anaipenda Simba. Amri Kiemba ameisaidia ile mechi kwa dabi kubwa.
Amri Kiemba huyo,
Amri Kiemba, heshimu sana watu wa mpira. Wale wana vichwa vigumu ni washabiki wa Simba.
kwa sababu wamekosa ubingwa msimu wa tatu uwanjani wanajaa.
Wamekosa ubingwa wa msimu wa tatu uwanjani wanakwenda. Hahitaji, asihitaji, lakini Chama kurudi Simba ni lazima atarudi Simba.
Bwana ndugu yangu Maulidi, kwema kama yani msafiri wa ndege, yani unaonekana leo, wiki ijayo, mambo mengi.
Kwema ndugu yangu, asalamu. Haya we. Aisee, namshukuru Mungu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah, leta habari yako.
Kwema nyumbani?
Aisee, namshukuru Allah.
Wakati naangalia ile Mzizima Dabi juzi, nikasema sijui Maulidi anaangalia hii mechi au inakuwaje? Uliangalia?
Mimi kwa kweli nilikuwa niko live moja kwa moja na ile mechi.
Ndio. Ulicheki moja kwa moja
Yaani siku nicheki moja kwa moja, sikuacha nafasi kuangalia ile mechi.
au kuacha nafasi?
Sikuacha nafasi kwa sababu nilikuwa nataka kuna vitu nilikuwa nataka nijifunze kupitia ile mechi.
Niambie kipi na kipi ambacho ulikiona kwenye ile mechi ukajifunza ama kikakufurahisha?
Kwenye ile mechi kitu ambacho nimejifunza zaidi katika ile mechi ni kwamba Chagamba tushakaa mimi tukazungumzaga siku moja, wasemaji wetu wanatuangusha.
Wasemaji.
Simba wamepoteza ile mechi kwa sababu ya msemaji wao.
Msemaji ndio kasababisha Simba apoteze mechi.
Simba wanawinda ile mechi, lakini msemaji wa Simba akaenda kaiharibu ile mechi. Nashangaa wanakimbilia kwa mwamuzi, wanakimbilia kwa baadhi ya wachezaji, wanakimbilia si wapi, lakini ukweli hasa wasemaji hawa vilabu viwili vya Simba na Yanga wanaziharibia timu zao wakati mwingine.
Sasa pale msemaji kakosea kipi pale?
Sadakta, kuna watu wawili, mimi mtu mmoja namlaumu, mwingine nampongeza, ameisaidia ile mechi kwa dabi kubwa. Amri Kiemba ameisaidia ile mechi kwa dabi kubwa.
Amri Kiemba huyo.
Amri Kiemba amewakumbusha Azamu udhaifu wao wanapokutana na Simba, undugu wao waache wakacheze. Kwa maneno alikuwa anazungumza yamekwenda kuwasukuma Azamu kwenda kuingia pale uwanjani wakiwa wako totally. Umeelewa? Kwa sababu wakati ile aibu ya yale maneno ya nani? Ya Amri Kiemba yasije yakaonekana kuwa ya kweli. Hilo moja. Lakini kwa msemaji wa Simba Ahmed Ally amechangia kwa 80% kuifanya ile mechi kuwa ngumu.
Kwa hapa kwanza tunaanza na Amri Kiemba, ameisaidia ile mechi ikawa dabi kweli.
Dabi kweli
Lakini wa pili tunaenda kwa Ahmed Ally, amesababisha ile mechi.
kuwa ngumu kwa upande wa Simba. Huwezi kuwaita wale nzi wa chooni. Neno ukishaomba msamaha alishakwenda kwenye media, alishaingia tayari.
Aliomba msamaha bwana. Nishatoka hilo.
Wakati alishaingia unaenda kuomba msamaha, halisaidii kitu. Haya maneno hata Ally Kamwe ashazungumza kumta Mgunda. Mgunda na mandazi bora nini katika mechi ngumu. Hawa wasemaji nasema kila siku, wakati mwingine wanaziharibia hizi timu kupata matokeo. Azam kwa Simba kama unavyoona mwembe uwani. Umeelewa vizuri hapo? Lakini sasa unapoenda kuliingiza neno ambalo gumu linamfanya mtu hawezi kukubali. Hivyo nikwambie wewe nani Chagamba, nitakupiga ninavyotaka mimi tarehe 21 kwa mfano. Wewe utakubali tarehe 21 Mamadu kwa kupigwa?
Nitakuja hapo nimejiandaa.
Umeona eh? Utafanya mazoezi, utafanya kila kitu.
Kama nikupigwa ila isiwe vyovyote unavyotaka.
Kwa hiyo huyu msemaji wa Simba ndio anatakiwa alaumiwe. Yaani yeye ameenda kutegua nini, wanasema nini ile mtego ambao Simba ametega.
Mimi Maulidi na jambo nataka nikuulize. Mchezo wa Simba dhidi ya Azam ulianza kutoka tetesi ya kwamba ule mchezo ni kama ndugu anakutana. Lakini kabla hapo ulikuwepo mchezo wa kwenu ninyi Young African na Singida Black Star, ukazungumzwa kwamba ni ndugu. Watu wakaangalia kikosi kilichopangwa, namna ambavyo mchezo mliopata pointi 3, ndio wakaja kuisawazisha kwa Azam. Kwanza hii kitu ya kusema kwamba timu fulani ni ndugu na fulani kweli huwa ipo?
Kwa mfano mchezo wa Yanga na Yanga Singida Black Stars. Umeelewa vizuri hapo? Kama alivyozungumza Amri Kiemba kwamba hizi timu zote mbili hizi Simba na Yanga wana mahusiano na baadhi ya timu.
Wana mahali pa kuchukulia tatu zao.
Kuna baadhi wana mahusiano na timu.
Amri Kiemba alizungumza kwamba hata Simba nao wanazo sehemu za kuchukulia pointi zao. Simenazulia hapo. Kwa hiyo mimi sikuona kwamba kwa Singida Black Stars sikufungwa na Yanga kwamba ni issue kubwa sana au habari kubwa sana.
Wanazungumza undugu undugu sasa.
Ndugu ndugu, umenazulia hapo. Hizo habari ni habari za kufikirika tu. Umenazulia kufikirika tu.
Kilika
Lakini kwenye uhalisia hizi timu zote mbili zina mahusiano na baadhi ya vilabu.
kwamba hili jambo lipo kumbe.
Lipo. Umenazulia hapo eh? Ila mwenzio akiwa anafanya kwa namna kubwa zaidi, mwingine unachukia, una mind. Umenazulia hapo. Kwa hiyo bwana nani, bwana Chagamba, msemaji wa klabu ya Simba amechangia kwa asilimia kubwa kuifanya ile mechi kuwa ngumu. Usimkamate Ndalagije, usimkamate sijui Shabalala, usimkamate sijui Ngoma. Huyu msemaji huyu amewafanya watu waumize vichwa. Kwa nini tukubali kufungwa? Na kauli ya kuitwa nzi iko sawa? Nzi wa chooni, tena unaitwa nzi wa chooni, bora tuwe nzi, unaitwa nzi wa chooni. Alafu unaenda kufungwa tena vile vile, unakuwa nzi wa wapi sasa?
Zaidi ya chooni sasa ndo wapi?
Simena zuri hapo. Nani atakubali hizo biashara? Kwa hiyo watu ambao wanaangusha hivi vilabu tumewaruhusu sana hawa wasemaji wetu kulopoka mno. Mimi namkumbusha Ahmed Ally kwamba anapokosa kombe hili atakuwa yeye toka aje Simba haja kushika kombe. Akaelewe. Asijione yeye yuko juu sana ya viongozi wa Simba. Anafika sehemu analopoka nje ya mipaka. Mimi napenda kuzungumza mpira siku zote. Hata Simba ikosea, mimi ni Young Africans. Hata Simba ikosea nasema wao wamekosea. Umenazulia hapo? Yanga ataka iwe bingwa, mimi nataka Yanga iwe bingwa. Lakini nazungumza kwenye mantiki ya kwamba mtu anapokosea unasema huyu amekosea. Kwa maana Simba yote akaelewe, usimtafute mchawi, mchawi wenu mko naye hapo hapo ndani katika mechi hiyo ya Azam.
Na mchawi mwenyewe
Na nampa onyo tena, asiropoke mechi ya tarehe 8.
wewe
Asiropoke mechi ya tarehe 8.
mnamsikilizia.
Na sio yeye, hata Ally Kamwe asiropoke mechi ya tarehe 8.
Maulidi, mimi kuna swali langu hujanijibu. Hizi tetesi za kwamba timu na timu zina ushikaji kama watu wanavyosema Simba na Tabora, Simba na Azam, ninyi na Pamba, ninyi na Singida. Ipi ambayo unaweza kaniambia huu ndugu kweli hapa upo?
Kwanza Simba na Azam ndugu upo.
Upo eh?
Kwa sababu watu hawajui tu Bakhresa alishakuwa mweka hazina wa klabu ya Simba.
Mweka hazina.
Huyu Bakhresa tajiri huyu.
Lakini si mwanae ndo msimamizi.
Sikiliza basi kwanza. Bakhresa huyu tajiri wa Simba, Bakhresa huyu wa Azam alishakuwa mweka hazina wa klabu ya Simba, ndani ya klabu ya Simba.
Ndani kabisa. Ndio. Yaani mtu wa ndani.
Alishakuwa mweka hazina wa klabu ya Simba. Labda watu hawajui tu. Hawa watu 2000 hawajui.
Wa 2000 2000. Vipi ya Tabora na Simba?
Umeangalia hapo? Ukizungumzia Singida na Yanga, mle kuna kina Mwigulu Nchemba, wajumbe wa baraza la nini baraza la wadhamini wa klabu ya Yanga. Simenazuri hapo. Hayo ni mahusiano, nataka mahusiano gani tena mengine ya ndani kabisa makubwa? Hayo ni mahusiano makubwa.
Kwa kuna namna watu wanaweza kama kukaa chini bwana, sikiza kakako mpe.
Lakini umenielewa, mimi nikiwa na timu yangu labda kwa mfano Mkokwelenja nacheza na Yanga. Yanga anataka pointi. Umenazulia hapo? Ah, jiangalie bwana.
Tena na goli za kutosha.
Na kuweza kutosha.
Nakufahamu wewe.
Yanga anataka kunifahamu mimi.
Bwana zisifike 7 basi.
Zisifike 7 jamani, jitahidi.
Kwa haya mambo kumbe hapo.
Haya mambo yapo. Ila hawa watu wanapigana kelele kwa sababu ya
Mmoja anazidi kuliko mwenzake.
tofauti ya ile pointi moja.
Ah, okay.
Simba, historia ya Simba kuifunga Yanga na kuchukua ubingwa mfululizo, Yanga inapokuwa na viongozi dhaifu. Shika hili.
Yaani Yanga ikiwa na viongozi dhaifu
Yanga ikiwa na viongozi dhaifu, Simba anapiga kama mwembe wa uwani.
twanga.
Anapiga kwa sababu anaingia anatoka, anaingia anaipiga Yanga anapotoka, anatangaza kabisa leo 3, kweli kesho hiyo ni 3, napiga leo 2, anapiga kweli 2.
Lakini mkisimamisha
Lakini Yanga wakiwa na viongozi imara, Simba haiwezi kuifunga Yanga. Hata iweje. Kama kuna mtu anakucheza kamari akacheze kamari.
akacheze tu.
Akacheze kamari. Yanga wakiwa na viongozi imara, Simba hawezi kuifunga Yanga. Shika hii nakwambia. Lakini Yanga akiwa na viongozi dhaifu, usicheze kamari na Simba, utafungwa tu. Simba anaifunga Yanga kwenye nguvu ya kifedha. Lakini Yanga akiwa na nguvu ya kifedha, afungwe na Simba.
Kwa matokeo ya tarehe 8 tunayo, uongo.
Matokeo tarehe 8, Yanga ili amfunge Simba. Umeelewa vizuri hapo? Yanga ili amfunge Simba, Yanga wanataka wawe kimya.
Wasizungumze.
Wasizungumze, wawe kimya. Yaani Yanga wa concede katika mechi zao zingine, hiyo ya Pamba, sio ya nini, lakini mechi ya Simba kama hawaioni, kimya kabisa, Simba anafungwa.
Ila mkianza talia.
Lakini wakianza kuzungumza, Simba nao watatafakari, Yanga wanataka kutufungia wapi? Umeelewa vizuri hapo?
Ndio.
Wanataka kutufungia wapi?
Wapi?
Na Simba wasichukulie mechi ya Azam, waifanye kama mechi imeisha, ili waweze kufanikiwa mechi inayofuata.
Unafuata.
Lakini hii mechi wakiendelea kubaki nayo moyoni mwao ni kilio kikubwa sana kwao.
Hata ya Coast itakuwa ngumu.
Yaani itakuwa ngumu hata Coast.
Kuna jambo mimi nataka nikuulize Maulidi, watu wanasema kwamba Azam siku hizi imekuwa na tabia kama ya timu ndogo ndogo yani. Huku kwa wengine huku akina Pamba nini huku wanapambana kawaida, ila akikutana na Yanga, kutana na Simba anatoa macho kweli. Hii ni tabia ya timu ndogo kweli ama ndo timu kubwa ambayo wadogo wanampatia yeye?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Azam ni timu kubwa, ni timu ya tatu kwa ukubwa hapa kwetu sisi Tanzania.
Hapa kwetu
Kama wanabisha atakuwa mtu wa ajabu sana. Umeelewa Chagamba? Isipokuwa wale Azam wale kinachowakosti wale hawana mashabiki nchi nzima. Kwa hiyo ukiwachukua Azam ukiwapeleka wakacheze na wale jamaa wale wa nani watu wale wa kule Mbeya nani wale, kuna wengine wanakushuka daraja sio timu gani?
Pamba, Prison, Kengoli.
Ken Gold wale. Hiyo mechi ukiangalia uwanjani kama washabiki watafika 30 sijui. Kama mazoezi tu, lakini ndio mechi ya ligi kuu inachezwa. Sio umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo Azam anakosa hicho kitu. Yaani Azam anakosa mawazo mbadala nje ya uwanja. Lakini ndani ya uwanja ameinvest. Lakini nje ya uwanja hana watu. Simba na Yanga wanafanikiwa kwa sababu wana watu. Unaipeleka Yanga ikacheze pale pale Lindi, sio pale na Namungo. Sio unaelewa vizuri hapo? Wanaingia pale Lindi, washabiki wa Yanga pale Lindi wanawazidi wa Namungo.
Tano asilimia.
Wewe fikiri mechi inakuwaje?
Ngumu kwa na Mungu.
Kwa hiyo mtu anayemzungumzia Azam, Azam ni mkubwa, sio timu ndogo. Azam anafungwa kwa sababu Azam anakosa watu nje ya uwanja. Jana anacheza na Simba juzi, washabiki wa Azam hawafiki 30, 40 hawafiki. Na wengine ukiwatazama mle wa Yanga wamepoa jezi wamevaa.
Baba Yesu hapa.
Wamevaa. Hakuna mshabiki wa Azam duniani hapa, hakuna mshabiki wa Azam. Shika hii nakupa.
Duniani
Hakuna mshabiki wa Azam wala kiongozi wa Azam. Hakuna.
hayupo.
Hayupo, hajazaliwa. Mshabiki wa Azam yuko wapi?
Mle ndani watu wamegawana tu. Njano nyekundu.
Ndio maana Azam unamuona mdogo kwa sababu hakuna kiongozi wa Azam. Hakuna mshabiki wa Azam.
Unamaanisha mle ndani mna njano na nyekundu.
Watu wana timu zao baba.
Maulidi, mimi nataka niulize swali la mwisho bwana. Wanasema Chama kwa sababu hapati namba mara kwa mara kwenu, hana furaha na anahitaji kurudi Msimbazi. Kwanza uhalisia hili jambo upo?
Kwanza ukiniambia hili swali la mwisho unakuja nitendee haki.
Ndio.
Umeelewa? Naomba hata liwe la pili, sio la mwisho.
La kwanza nataka liwe lipi kwanza?
La kwanza ili uliniuliza.
Kukosa namba.
Ila Chama uliniuliza. Kwanza Chama ana mapenzi na Simba.
Ana mapenzi na Simba.
Chama anaipenda Simba. Chama anaipenda Simba. Chama Simba ni familia yake.
Ndio.
Maisha tu ya kifedha na baadhi ya kauli za washabiki wa Simba na wanachama wa Simba dhidi ya Chama ndio zimemfanya Chama aende pale Yanga. Sizungumzi kwa sababu Chama iko Yanga, sio namsemea vibaya, hapana. Huo ndio uhalisia, ukiutaka utaubeba, usipoutaka utauacha.
Kwamba Chama Simba ni familia yake.
Chama ana Simba ni familia yake.
Do.
Umesikia nakwambie?
Ndio.
Na Simba wanampenda Chama.
Hivyo eh.
Shika hii nakwambia, Simba wanampenda Chama. Chama arudi leo.
Wala wanapiga makofi.
Watu bado wanaandamana, wanapiga makofi, wanashangilia mtu wao karudi.
Kwa ili analijua pia Chama.
Nani? Chama analijua na viongozi wa Simba wanajua. Hawa wakina Ua, wakina nani wote hawa, akitoa mwanaume pale mwamba, wale wote wale hawajulikani walikuwepo au hawakuwepo. Shika hii nakwambia Chagamba. Na atacheza mpira kama kawaida.
Kuna uhalisia kwamba kweli anahitaji kurudi.
She hahitaji, asihitaji, Lakini Chama kurudi Simba ni lazima atarudi Simba.
Kwa sababu wale wanampenda na yeye anawapenda.
Wale wanampenda na wale wanapenda. Chama kapiga mashine moja siku ya mechi ya Simba na Yanga, kipa akaenda kadaka ule mpira umedondoka chini, Simba kafungwa. Chama kaangalia mpira umeisha pale katika benchi la Simba na wapapole wachezaji wale wote wale. Na maji wanamgea na kunywa.
Ngoja ngoja, Maulidi unamaanisha nini?
Nyinyi mnasema fair play. Yale mapenzi sio fair play.
Sasa mapenzi kivipi sasa?
Unanielewa vizuri? Yaani ile goli limeingia, lakini yeye mwenyewe katika nafsi yake kuna kitu kimeingia vile vile kimeenda kimemuuma.
Lilimuuma.
Lile goli si limeingia goli. Lakini yeye mwenyewe kwenye mapenzi yake binafsi kuna kitu kimemuuma. Yule mtu kakaa Simba muda mrefu, katengeza familia pale. Sawa sawa, umchukua Aziz Ki umpeleke wapi? Umpeleke Simba. Alafu anaifunga Yanga, moyoni anaanza kujifikiria, anamwangalia Engineer Hersi, anamwangalia shabiki wa Yanga, nafsini kwake, kweli hapa nimefunga goli, lakini kuna kitu kimeingia katika moyo wangu.
Piga bomu nyumbani.
Simba walisha kumchukua mtoto mmoja anaitwa Said Mwamba Kizota. Wanaojua mpira huko nyuma huko. Walimvizia Kizota wakamchukua wakampeleka Simba Said Mwamba. Said Mwamba akamaliza mwaka mmoja. Kauli zake Yanga.
Nyumbani.
Nyumbani.
Usiwe tabu.
Kwa hiyo kuna wachezaji tunawachukua kwa sababu uko mwana tu. Lakini katika mioyo yao ukiwafungua, yani wao wanakuwa na mapenzi na Yanga damu na Simba damu. Kwa hiyo kwa mshabiki wote wa Simba akianza kumchukia Chama kwa sababu yuko pale Yanga, ni ile maumivu aliyokuwa nayo tu. Lakini Chama mwenyewe anaipenda Simba.
Maulidi, wewe mimi na hatujai kumaliza. Mimi natamani unijibu kitu ambacho sijakuuliza, na maanisha ujumbe ambao unao kuwapeleka kwa Young Africa na kupeleka kwa Simba.
Mimi kwa timu yangu Young Africans. Yanga tukitaka kumfunga Simba, tukitaka tumfunge Simba, hawa viongozi wa Yanga wafanye mikutano na matawi, viongozi wa matawi. Hii mila Yanga ipo. Viongozi wangu wakiipuuza hii mila, sio kama watu waweza kushinda, wanawezekana wakashinda, lakini mechi itakuwa ina ugumu. Lakini tukirudisha hii mila kwa ajili ya mechi hii, Simba anakufa asubuhi mapema.
Mapema sana.
Sheikh Chagamba, kwenye Yanga kuna watu wanaipenda Yanga na kwenye Simba kuna watu wanaipenda Simba. Acha hawa kina Kisugu, sio kina Mwalimu. Hao achana nao, hao wapambanaji tu wa maisha, wanatafuta maisha tu.
Wapambanaji.
Wapambanaji wa maisha tu, wanatafuta maisha tu. Lakini kuna watu wanaipenda Yanga. Viongozi wangu na wasii warudi kwa viongozi, wafanye mkutano mdogo wa viongozi wa matawi. Watoke na kitu pale, lakini wawe na siri kubwa. Huwezi kuifunga Simba kama una siri. Huwezi kuifunga Simba kama una siri. Hao watu wanaiangalia dabi juzi tu. Sisi tunaiangalia dabi muda mrefu. Ukitaka kuifunga Simba na Simba akitaka kuifunga Yanga, lazima kuwe na siri kubwa. Si umeelewa vizuri hapo?
Mimi nakuelewa.
Lazima kuwe na siri kubwa ili uweze kuifunga Simba.
Simba. Au wapi kodi wana Simba wakitaka kuwapasueni nyie?
Unasema?
Wape basi wana Simba kodi ya kuwapasua Yanga basi.
Sasa mimi nifungwe Chagamba na Simba. Kweli nitalala mimi hapa mjini jamani?
Wewe ulali.
Wache Simba afungwe tu. Niwape kodi ya nini?
Wache wapigike.
Wache wapigike tu. Niwape kodi ya nini?
Hautaki.
Shehe,
Mpira tu uweke kati.
katika watu ambao wana vichwa vigumu ni washabiki wa Simba na wanachama wa Simba.
Kwa nini?
Yaani wale watu wameshafungwa, washapoteza ubingwa mara tatu. Lakini uwanjani wanakwenda. Mimi nawaheshimu sana watu wa mpira. Wale wana vichwa vigumu ni washabiki wa Simba.
Kwa sababu wamekosa ubingwa msimu wa tatu.
Wamekosa ubingwa wa msimu wa tatu, uwanjani wanakwenda.
Hapa kichwa kigumu kiko wapi?
Umesikia nikwambie? Yaani wale siku zote wanaamini wataupata ubingwa, na wakiupata ubingwa kila mtaa, kila wilaya, kila mkoa, sherehe.
Na mbele wameweka Ahmed Ally.
Na mbele kwa Mediali. Yule
Sijui itakuwaje.
nakwambia yule Makonde atambebea wapi sijui.
Yule kwanza kombe analipeleka nyumbani kwanza.
Nakwambia hivi, yule Makonde kwanza sijui atavaa nguo gani. Na mimi nakwambia kabisa, Simba akiwa bingwa, ukitazama jiografia ya mji wa Dar es Salaam, Uwezo kubadilisha basi kwenye klabu ya Yanga, lakini itapita siku hiyo.
Yaani huko ndio litakapoanzia, wanaweza kukutania pale.
Lakini umenielewa ninachokwambia?
Nimekuelewa vizuri.
Ukitazama jiografia ya mji wa Dar es Salaam, yani ukitoka uwanja wa ndege,
Hairuhusu kabisa kupita pale. Unatokea wapi? Hauruhusiwi kufika kule ndio uende Msimbazi.
lakini kama watacheza mechi yao Mwanza ama watacheza mechi yao sijui hapo kwenye uwanja nini wa wanajeshi wa JKT Tanzania Jenerali pale, kama watacheza mechi yao sijui Tanga, wakitoka huko watapita pale Magomeni pale, watatafuta njia yote ya kupita ili wapite pale Jangwani pale.
Kwa jenerali katize katize apite pale.
Yani wao wapite pale Jangwani. Na watatafuta njia si mtaa Twiga, si mtaa Jangwani kutokea kwenye mtaa wa Msimbazi.
Ndio.
Yani lazima watapita. Isipokuwa Simba maskini Mungu ana bahati moja mbaya.
Ipi?
Simba hawana klabu ya kufikia kombe.
Makao makuu ya kulipeleka kombe.
Yani Simba mimi nafikiria kombe wanataka la nini?
Kwamba wanataka nini?
Mimi najiuliza Simba kombe wanataka la nini?
Kwa sababu hawana pa kuliweka.
Simba kombe, yani kombe la Simba unalipeleka wapi?
Masaki.
Da! Bwana.
Ofisi zipo kule.
Kwa hiyo Simba waende Masaki.
Wanalipeleka kule.
Yaani huo ni mwelekeo mgumu sana wa klabu kwanza kupoteza mwelekeo. Kwa sababu mila ya Simba iko pale Msimbazi.
Ndio nyumbani.
Ukinasema Simba Sports Club ya mtaa wa Msimbazi. Umesikia nikwambie? Inchi iko hivi. Klabu ya Simba kombe wanalitaka wanalipeleka wapi? Unalipeleka Masaki. Masaki sio kwenye klabu ya Simba. Kwenye klabu ya Simba ukipeleka kombe ina maana umezuia miundombinu yote ya mwendo kasi isitembee siku hiyo.
Kama nyewe mlishawahi kuzuia vile vile.
Sisi tulipita.
Mlizuia lakini mwendo kasi.
Tulizuia kwa dakika kadhaa. Wale sasa ndo kwao pale.
Pale hamna shughuli yoyote itakayoruhusiwa.
Umenazuia?
Hamna shughuli yoyote.
Ina maana waombe kibali mabasi ya mwendo kasi asipite siku hiyo na maduka yafungwe.
Na maduka yafungwe.
Umenazuia hapo? Kwa hiyo naamini si klabu yangu kwamba ubingwa sio kama upo. Viongozi wa Yanga na wanachama wa Yanga, ubingwa sio kama upo. Kuna mwelekeo wa ubingwa. Waelewe hicho kitu.
Kuna mwelekeo wa ubingwa lakini sio kwamba upo.
Kuna sio ubingwa upo. Kuna mwelekeo wa ubingwa. Kwa sababu safari farasi wote wawili wana fedha na wanashindana kwenye fedha. Asikwambie mtu. Simba wanashindana kwenye fedha na Yanga wanashindana kwenye fedha. Umesikia? Ndio maana leo hii kelele kubwa za waamuzi sio kama wanapenda waamuzi, isipokuwa nguvu za kifedha zinawayumbisha waamuzi.
Inapenya pesa.
Ni mwamuzi atake asitake ataamua.
Mzigo huu hapa.
Umeelewa hapo? Kwa hiyo kunatakiwa watu sasa naturally waende waiheshimu mechi ya dabi. Kwa upande wa Simba waheshimu dabi na kwa upande wa Yanga waheshimu dabi.
Neno lako la mwisho kwa wana Simba.
Wana Simba,
Tuache tu.
mimi bwana mimi sitaki, nikiwa nazungumza na mimi nitakuwa ni sehemu ya kutoa password ya matokeo ya mechi ya tarehe 8.
Basi sawa, hamna shida.
Ila nawashauri tu mechi ya Coast waende wakapambane ili wapate matokeo. Na mechi hiyo wasipopata matokeo basi itakuwa na wakati mgumu. Lakini vile vile mwalimu ajiangalie.
Mwalimu gani?
Fab
Fadlu Davids.
Davis ajiangalie.
Ana shida gani?
Unajua mwalimu wa Simba anashindwa kuheshimu mpira.
Anashindwa kuheshimu mpira. Kivipi?
Anashindwa kuheshimu mpira ndani ya dakika 84 unaanza kuonyesha kwamba timu ishashinda. Umekuwa sehemu ya shabiki. Unawaambia washabiki huku juu washangilie. Pale mpira unachezwa uwanjani pale. Mwenye kuheshimu mpira akabadilisha wachezaji wa karibuni watatu. Yaani ameshaona mapungufu yao, wameshinda lakini bado wana mapungufu. Na mechi bado naiweza na imudu. Nenda kasha matokeo na kule kabisa matokeo. Yule mchawi wa mpira ni kocha wa Azam. Ni kocha mkubwa sana. Isipokuwa timu yenyewe tu anafundisha pale ndio kidogo mtihani. Lakini miongoni mwa makocha wakubwa sana ni kocha wa Azam. Wewe kocha wa Simba unataka uheshimu mechi. Leo unaanza kuambia mashabiki jukwani shangilieni, shangilieni. Mechi haijaisha bado dakika 84.
Jumapili wote kimya.
Simba wanamwangalia uje. Hakuna timu wabishi kwa walimu kama Simba.
We
Vibaya mno.
muda wote.
Yaani Simba hawasubiri, Simba hawana uwezo wa kusubiri. Kwenye mechi ya Yanga na Simba akishinda yule mwalimu ana nafuu.
Akipigwa mechi ile mwalimu kapotea.
Basi. Haya Maulidi, mimi nashukuru, mimi nitakufuata baada ya mechi zenu Pamba na huyu akicheza na Coast nakuja.
Nashukuru sana. Msalimie mzee Saidi.
Zimefika hizo.